Yes, uhali gani mtazamaji wa Kitenge TV? Weekend ndo hii, na kama unataka kuishi KVIP hakikisha umelipia DStv yako, lakini pia unaweka bashiri zako kupitia Win Princess. Katika uwanja wa Benjamin Mkapa weekend hii ni ile mechi kubwa kati ya Simba na Jwaneng Galaxy kutoka Botswana. Utakumbuka kwamba Simba walishinda mchezo wao wa kwanza kule Botswana na kesho wanaenda kukutana na Jwaneng Galaxy katika mchezo wa pili, na tunazungumza na wanasimba. Moja kati ya wanasimba ambaye niko naye hapa ni K Mziwanda. K, inakwaje?
Fresh inakwaje?
Uko vizuri?
Yeah, mimi niko poa, mambo ni bulbul.
Hivi hapa anazungumza na msemaji, mhamasishaji, shabiki au nani?
Unazungumza na shabiki wa Simba Sports Club.
Yeah. Kuelekea katika mchezo ambao unapigwa kesho, tumeona Simba katika mchezo wa kwanza waliweza kushinda, lakini unauzungumzaje mchezo ambao utapigwa hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kesho?
Mimi naamini utakuwa mchezo mzuri na mchezo una ushindani wa hali ya juu kwa sababu sisi tayari tumetangulia mbele kwa magoli mawili, tuna faida, lakini sisi tumesema it is not over, bado kazi inaendelea kwa sababu piga ua garagaza. Hii mechi ya kesho inabidi sisi tushinde. Tuko mguu mmoja ndani kwenye hatua ya makundi, lakini tuko mguu mmoja nje. So naamini wapinzani wetu watakuja pia kwa nia ya kushinda vile vile, lakini tuwaambie lile ni dimba la Mkapa, dimba la machinjio. Linapokuja swala la mashindano ya klabu bingwa, Simba hatunaga kazi mbovu, waga tunafanya vile ambavyo nchi inatutuma tufanye kwenye soka. So binafsi yangu naamini kesho itakuwa ni zaidi ya burudani kwa sababu utashinda, lakini utapata lile pila makorokoro lililojaa vikorombwezo vingi, kwa maana ya kwamba utapata pila biriani ndani, pila magoli mengi, pila makazo, pila matobo, pila kapeti, pila kababu, pila manyama ya masharawarma sijui, yani mavitu fulani mengi mengi. So utakuwa ni mchezo mzuri kwa wanamsimbazi wote ambao wameshakata tiketi, na kama kuna shabiki wa Simba ambaye hajakata tiketi kwa ile idadi ambayo tumepewa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF, wachezaji amini mashabiki 15,000 kuingia uwanjani, kama bado hujakata tiketi, nenda kakata tiketi kwa sababu ni mashabiki wachache, sio kawaida ya Simba. Lakini pia tunawashukuru CAF kwa sababu Simba ndio timu pekee ambayo imeweza kuruhusiwa kuingia na mashabiki 15,000. Unaweza ukaangalia timu nyingine ambazo zimecheza zimepata mashabiki 2,000, 3,000. So Simba imeweza kupata mashabiki 15,000. Kwa hii nafasi ambayo tumeipata mashabiki 15,000, basi tusikae nyumbani, tukate tiketi, tuingie uwanjani. Lakini pia wakati tunaingia uwanjani tuhakikishe tunakuwa na ile tahadhari, kwa maana ya kwamba tuna janga la corona. So wakati tunakaa tuwe na ile tahadhari. So mabingwa wa nchi, twendeni uwanjani tukaisupport timu yetu. It is not over, kazi iendelee.
Hakuna hofu yoyote kwamba mnaweza kupoteza kesho, pengine Jwaneng Galaxy wanaweza wakaibuka na kupindua meza kesho?
Lile ni dimba la machinjio. Kwa Mkapa yanapokuja mashindano ya klabu bingwa Afrika, sisi waga tunakuwa ni zaidi ya Simba. Kwa hiyo so kesho tutafanya kazi zaidi ya Simba kwa sababu kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kuyafanya hayo maajabu. Inawezekana ukuwaona Botswana, lakini siku ya kesho wanaweza kupata nafasi wakacheza. Sasa mimi na MVP kama John Raphael Bocco, mtu ambaye ameweza kushinda ugenini, lakini katikati na viungo ambao wanaweza kutengeneza nafasi timu ikapata matokeo. Ninaye mtu ambaye anaweza kukata umeme, umeme ukikatika anawasha generator. Tunaelewa? Tadeo Lwanga engineer. Umeelewa? Ninaye winga Teleza. Peter Banda, usimuite Peter, muite Daktari Peter Banda, mtu ambaye mchezaji ambaye unaweza usimuone lakini ana shughuli kubwa. Ninaye mtu ambaye mimi naita jitu la kazi. Akikimbia kama akimbii hivi, Duncan Nyoni alipewa dakika chache sana Botswana, lakini shughuli yake tunaijua. Umenielewa? So ninao mabeki ambao ukiwatazama wana hadhi ya kucheza timu yoyote barani Afrika. Ukimzungumzia Mohamed Hussein unamzungumzia beki bora Of course.
ambaye pia amechukua tuzo.
Ukimzungumzia Shomari Kapombe unamzungumzia moja kati ya beki hana mambo mengi ila shughuli yake unaiona uwanjani. Ninaye goalkeeper ambaye amechukua tuzo tatu ya juzi. Tuzo
Manula.
Aishi Salum Manula, Air Manula Tanzania 1. Kwa misimu mitatu kama si miwili mfululizo anaendelea kuchukua tuzo. So binafsi yangu I feel proud na kikosi changu na timu yangu, sina mashaka kwa sababu bado sisi kazi inaendelea. Tumemwambia mama nchi iko mikono salama kwenye masuala mazima ya kisoka, na kesho tunakwenda kuliwakilisha taifa vizuri, kwa sababu tunaposhinda sisi kwenye nafasi hizi tayari tunapata ile nafasi ya kuingiza timu 4. So kama unahisi utukubali kwa siku ya kesho, tuombee tu kimya kimya, kaa hata chumbani kwako omba, kwa sababu Ukiomba mimi nitoke, wewe utaenda wapi? Mimi nikitoka narudi shirikisho. Kwa hiyo nina tayari na nafasi nyingine. Kwa hiyo inabidi watu wakubali tu kwamba kesho mabingwa wa nchi wanaliwakilisha taifa.
Kwa wananchi pia waje kuwashangilia.
Of course waje. Wananchi waje, kwa nini wasije? Mara zote ni watu ambao nimeshangaa kwa nini safari hii hawakuwapokea wageni. Sijui ni kwa sababu wageni wamekuja kwa kushtukiza. Lakini tumezoea ndugu zetu mara zote ni wa kuwapokea wageni ambao mara nyingi wanacheza na sisi.
Kwa sababu wanajua wageni wataenda kufungwa.
Wanasema acha inyeshe tuone panapovuja. So wao wenyewe wanaelewa.
Kabisa.
Yeah. Ila waje uwanjani.
Kabisa.
Wavae na makilikili yale. So tukichezaga na Al Ahly wanavaga na nie, na safari wavae makilikili.
Yes, kama nafasi ya kuwa msemaji wa Simba ikipatikana
Yo. Kama itakuja, ila mimi kuwa unajua usemaji hebu tuwekane sawa kidogo. Ukimzungumza Mziwanda akawe msemaji wa timu kubwa kama Simba, unaikosea Simba Sports Club.
kabisa.
Maana yangu ni kwamba mimi bado ni mchanga sana kwenye soka. Mimi bado naendelea kujifunza na vitu vingi ambavyo navitamani kuvifahamu, ili mradi kama itatokea nitakuja kuitumikia Simba, niitumikie kwenye weledi wa hali ya juu. Sio tu niongeongee kwa sababu tu Mwenyezi Mungu amenipa talent ya kuzungumza, basi nizungumze. No. Nataka yani bado mimi ni mdogo, bado ni mdogo sana. Mimi naamini klabu itatafuta mtu sahihi ambaye anastahili kukaa kwenye ile nafasi ya usemaji wa Simba Sports Club. Kwa mimi bado
Kwa swala la kuzungumzia mtu sahihi, juzi tumeona katika press conference ambapo wewe na Mwijaku mlizungumza, lakini baada ya ile press watu comments zimekuwa nyingi kutokana na kile ambacho Mwijaku alikizungumzia. Mnaonekana mmekuwa mkizungumza vitu vingi na kwenda kuvuka mipaka kidogo. Pengine ili inatokana na nini na wewe umelichukuliaje kitu ambacho kimesemwa na Mwijaku na kuleta
tafaruku.
mtafaruku kidogo ya?
Sijui hata nikujibu vipi, but watu wanasema ukifanya jambo ukawa unasifiwa kila siku, jiulize unakosea wapi. Ila ukifanya jambo ukikosolewa, basi ujue una uwezo wa kujenga hoja. Yaani mfano mimi Mziwanda leo naongea, of course watu wananisikiliza na nini, but kila mtu ananisifia, hey, we ni mkali sana, unaweza kuongea ukisimama, una confidence na nini. Then atokee mtu akakukosoa, mimi lazima nirudi nyuma alafu nijiulize mimi nakosea wapi, mbona sikosolewi? Lakini ukiona unafanya jambo ukawa unakosolewa, basi jua una uwezo wa kujenga hoja. Kukosolewa kwenye mahali ni moja kati ya sehemu ambayo wewe inakurudisha kujifunza. Huwezi kujua bila kukosea, lazima ukosee ndo ujue. Yeah, so kilichotokea pale of course kwa namna moja ama nyingine haijakaa vizuri sana, lakini ni makosa ambayo kila mtu huwaga yanamtokea. So ni moja kati ya sehemu ambayo ukiamua kujifunza unaweza ukajifunza na usirudie makosa.
Lakini zote zinaonekana kama ni outcome za Simba kumpoteza Haji Manara. Ni baada ya Manara kuondoka ndo mambo haya yameanza kuwepo sasa.
Sidhani kama klabu inaweza kukaa na kufikiri kwamba sasa hivi tufanye kazi ya kumpoteza mtu ambaye alishatengenezwa na hiyo klabu. Viongozi wa Simba hawakufikia hiyo stage na hawawezi kufanya hicho kitu. Simba ama viongozi wake wana mambo mengi sana ya kufanya. Sasa hivi tupo kwenye mashindano ya klabu bingwa. Yaani viongozi umchukue Magoli, umchukue Babra, umchukue mwenyekiti wetu Salim, umchukue viongozi ambao wapo ndani wa kina Chiko, uwachukue viongozi wote wa Simba. Yaani washindwe kujadili kuhusiana na Simba, wajadili kwa sababu ya kumpoteza mtu. Hapana, mnaikosea Simba na hatupendezwi na hilo. Hicho ambacho kinaendelea ni vitu ambavyo vipo kwenye mpira wetu, lakini mnaposema kwamba Simba inafanya kwa ajili ya kumpoteza mtu, mnatukosea na hatupendi. Tuna mambo mengi sana ya kufanya. Tupo klabu bingwa, tuna discuss kuhusiana na ushindi, tuna discuss kuhusiana na sisi tutafikaje hatua ya nusu finali kama sio finali, ili tuweze kubeba timu nyingine ziende zikashiriki mashindano ya klabu bingwa. Then tukae chini tuanze kupanga vitu wetu, kwa sababu hiyo sio career ya Simba wala sio professional ya Simba. Sisi hapa tupo haswa haswa kwenye mpira. Haya mengine tuwaachie wengine, lakini hatupendi, yani hatuhitaji kuona Simba haijakosa kazi hivyo ianze eti kupanga oh tumpoteze mtu fulani. Who are you by the yeye? Umenielewa? Simba ni kubwa kuliko yoyote yule. So hatuhitaji kuona mnailinganisha klabu ya Simba na mnaikompea kwamba Simba inafanya hivi ili kumpoteza mtu fulani. Hapana, huyo mtu ambaye wewe unamzungumzia tayari alitengenezwa na Simba Sports Club. So sidhani kama Simba itatumia nguvu eti kumpoteza kwa lipi. Kwa hiyo hatupendi, msihusishe klabu yetu ambayo sasa hivi tumejikita kwenye kuendeleza na kuleta maendeleo kwenye soka. Tuache kufanya mambo makubwa ya kisoka, ya kimpira, kupambania nchi, tupambane kwa ajili ya kumpoteza mtu. Hayo ni maneno na ni fununu tu. Simba inaongozwa kiweledi wa hali ya juu kuliko hivyo ambavyo watu wanafikiria. Yeah.
Mchezo wa kesho ndio ambao tunautazama, lakini ukiangalia tukirudi kwenye ligi no, Yanga tayari wapo kileleni pale. Unaona kabisa moto wao na usajili wao ulivyokuwa mkubwa. Unaona dalili za kuweza kutetea kombe lenu msimu huu?
So tunaona dalili kombe hili sisi tutalichukua mpaka tuchoke. Sio yani tutalichukua sisi mpaka tuchoke.
Chukua
Tukichoka tutajua nani tumpe sasa. Kama tutampa KMC, Biashara United, tutampa Mbeya Kwanza.
hivi K, kwa mwanzo huu ambao umeiona Yanga ikicheza na bado hujapata wasiwasi kwamba inawezekana Yanga wakaibuka msimu huu wakachukua kombe?
Sasa watu wanacheza dakika 45 rafiki yangu kweli? Kwani mwaka jana ilikuwaje? Msimu uliopita ulikuwaje? Kama mtoto katangulizwa sokoni na baskeli ya miti. Yaani umetangulia stendi afu mimi ndo nina hela ya nauli. Lazima utanisubiri tu. Kwa hiyo yeye katangulia akiwa na baskeli ya miti. Ama kaenda stendi afu nauli ninayo mimi. Yeah. So wamesajili vizuri, lakini mimi nimeona tu nafasi ya pili ndio itakuwa na konganyiko kwa sababu Azam nao pia wamesajili, unaona Polisi Tanzania wako vizuri.
Yaani nafasi ya pili kwa maana Yanga watakuwa wa kwanza alafu Simba na Azam ndio wa pili au nini?
Nimesema hivi, nafasi ya pili nimeona itakuwa na shida. Itakuwa na sababu hawa ndugu zetu wamesajili na wao Azam wamesajili.
Lakini ya kwanza nani?
Nafasi ya kwanza na mwenyewe wewe. Sisi tumesema tutalichukua mpaka tuchoke sisi, na sio kwamba eti ni lazima, yaani sio kwamba eti ni ombi, ni lazima. Tukichoka, yaani mpaka waombe msamaha wakili kwanza, alafu sisi ndo tutajua sasa tuwaonee huruma tuwape au tuwaache ache kwanza. Ila tutachukua mpaka tuchoke. Nafasi ya pili ndo itakuwa na usumbufu. Ya kwanza si unajua mwenye nafasi yake bwana na nyinyi. Wewe mtu kaenda sokoni na baskeli ya vitu nafikiri atafika, hata dondoka tu barabarani. Yeah, sisi tunaenda kama hatuendi, kama hatuwafungi vile, kama hatusogei, lakini tunaenda. Yeah.
Okay, kwa hiyo kesho njia ni nyeupe kabisa kwa Simba.
Kesho mapema sana, wana Msimbazi, kama unajua hujanunua tiketi, hakikisha umenunua tiketi yako mapema sana kesho. Twende tukaishabikie timu yetu. It is not over. Kazi bado inaendelea. Tumemaliza kazi Botswana, nao tuko Dar es Salaam kwenye uwanja wa Machinjio, dimba la Benjamin Mkapa, dimba rafiki kabisa kwa mabingwa wa nchi kufanya yao. Ni rahisi sana kwa sababu tayari tushayafanya hayo mechi na mechi na mechi na mechi na mechi. So Simba ni tishio zaidi, ni hatari zaidi anapokuwa kwenye dimba la Mkapa. Ndio maana timu zote barani Afrika zinapokuja kucheza na Simba Sports Club zinakuwa na tahadhari zaidi ya. Kwa hiyo zinasema leo tunakwenda kucheza, tofauti zikija kucheza na timu nyingine unaona tunajipigia tu, mtu anapigwa nje ndani, rafiki yangu. Kwa hiyo binafsi yangu kesho ni mapema, twendeni wana Msimbazi, lakini pia tujue kuna tahadhari. Lakini kitu chengine cha msingi, tunayo Simba app ambayo tumeifungua na kiukweli.